Unatuma mtu anaitwa Duale atuite sisi fisi, anaita sisi fisi, sisi akatuita fisi, tutamshika, tutamkalia, tutamumelia. Amelio simalio. Niwaulize, mkiekewa William Ruto hapa na mwekewe fisi hapa, mtachagua nani? Hamjaelewa vizuri. Mkiekewa William Ruto hapa na mwekewe fisi hapa, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mafisi, ya mafisi, ya mafisi, ya mafisi. Mimi najua safari tuko nayo ndefu sana. Kwa hivyo tutapatia wale wanaomba kiti hapa. Tuko na wabunge wengine, tutawajulisha tu tukielekea. Lakini nataka tuanze na wale wanaomba kiti hapa. Mlisema gavana atachaguliwa chama gani? Gavana wa chama gani? Gavana wa chama gani? Haya, tuanze na wale wanaomba kiti ya gavana hapa. Tuanze na Geoffrey Mwangi.
Elburgon oye! Elburgon oye! Sisi tumesema tunafukuza Susan Kihika. Mimi kijana yenu CPA Mwangi kutoka Kamwaura, mtanishikilia. Mnajua vile Suzana na Kasongo wanatudharau. Hii shule yetu yameshinda hapa, badala watujengee university, wamechukua shamba wanajenga manyumba. Ni kweli si kweli? Si hao watu wanatudharau, watu wa Elburgon. Hii hospitali yetu juzi alikuwa hapa akasema ati hakuna, ati nyinyi wa vijana wa hapa hamzai. Ile hospitali unaweza zalia hapo, si hakuna dawa? Ile dawa iko pale ni gani? Tutashikana pamoja turudishe Linda Mama, vijana wetu waweze kupata watoto. Elburgon oye!
Asante. Ibrahim Karanja.
Elburgon hoye! Warubaga hoye! Andũ a mũciĩ, ndĩramũria atĩrĩrĩ, mũngĩkareherwo mũndũ wa Nakuru haha rĩ, na mũreherwo mũndũ wa mũciĩ haha rĩ, mũgathura ũ? Mukiletewa Gen Z hapa na muletewe mzee hapa na muletewe mama hapa, mukienda kuchagua gavana, mutachagua nani? Mutachagua nani? Andũ aitũ, niĩ mũtikanandore na ritho rĩa tha, niĩ mũkandora na ritho rĩa kĩmenyano, tondũ ndĩ wa gũkũ gwitũ ya Rwarubaga.
Asante.
Harambee!
Mheshimiwa,
Tunasema gavana ni kijana, gavana ni Karanja.
asante.
Harambee!
Mheshimiwa Engineer Joel Maina Kairu.
Harambee! Harambee! Mnamjua Spika Kairu? Injinia ndio huyu mwenyewe. Huyu ndio dawa ya Susan Kihika. Sema dawa ya Susan Kihika. Kuna dawa, kuna dawa, na dawa ni Kairu. Mimi mashida za hapa Elburgon nazielewa, nilikuwa injinia wa barabara na nilikuwa spika na nakuja kuomba kura yenyu ya ugavana. Lakini kabla nitoke Elburgon oye, niko na maswali matatu. Maswali mangapi? Unajua kama spika huwa ana put question, si ni ukweli? Swali ya kwanza, chama ni gani hapa Elburgon? Swali ya pili, yule atakayekuwa rais wa sita hapa Elburgon mnasema ni nani? Na yule atakayekuwa gavana wa nne wa Nakuru mnasema ni nani? As many as wanasema ni Kairu say aye. As many as control say nay.
Asante.
The ayes have it.
Thank you. Thank you.
Asanteni sana watu wa Elburgon.
Nyinyi viongozi mnajua tulikubaliana mtu akiongea asitoke kwa mkutano. Kwa hivyo kama unajua ulitoka kwa mkutano, wewe ndio utakuwa mwisho, kwa sababu wengine walikusikiza. Tuanze na Dr. Peter Mbae, anaomba kiti ya senator hapa Nakuru.
Harambee! Asanteni sana. Mimi ndiye naitwa Dr. Mbae, kiti ya seneta. Mimi nataka kusema hivi. Kuna watu hapa Kapsita, Your Excellency, watu wako na mashamba yao na title deed zao. Watu wengine wanakuja wanaanza kulima na kujenga nyumba kwa mashamba yao. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wanadanganya watu ya kwamba utaweza chukua mtu uende umpatie shamba ambao si yake, wacha kutumia wananchi vibaya. Ya pili, kuna watu 600, Your Excellency, walikuwa wanafanya kazi hapa Team Sales, wakafukuzwa na huyu Muhindi. Mimi nataka kumwambia hivi, mungojee kidogo, tunasukuma ile kesi Nairobi, lakini mwaka ujao Mungu akikiweka uhai, tutaita huyu mwenye hapa na atamlipa nyote na interest.
Asante Mheshimiwa.
Ya mwisho, Your Excellency, SG, huyu Richi ni mzuri, niambie watu ya hapa, kesi yake inaendelea Nakuru. Nataka nishukuru wakili anaitwa Wamaitha. Wakati niliongea na Mheshimiwa Riggy G, alituma wakili mwingine anaitwa Peter Okiro, ndio wanasukuma kesi ya Richi mpaka mwisho. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Karanja wa Mariamu. Hawa ni wale wanaomba kiti ya Senate.
Hey, hey! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na mimi naomba kiti ya seneta. Na wacheni niwaambie, giti gĩa seneta nĩ kanua, nĩ kĩnua, na kĩnua ndĩ nakĩo, ona itarĩ mbia ndĩna, nĩgetha rĩrĩ tũhote kũrũa na maũndũ marĩa mekũ. Seneta nĩ kĩnua.
Asante
Mwana Karanja wa Mbui wa Mariamu gekĩra tik.
Mheshimiwa Wakili Lawrence Karanja.
Elburgon oye! Elburgon oye! Huyu ndiye wakili Lawrence Karanja ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kura zenu atakuwa senator Nakuru 2027. Hii misitu yetu Kasongo amekula, lazima turudishe misitu yetu na watu wa hapa wa Kapsita maneno yao iangaliwe na Elburgon in general.
Asante Mheshimiwa Sami Muraya.
Harambee!
Elburgon hoye! Aciari akwa na arĩa tũciaranĩirwo nao, niĩ nĩ ndĩramũhoya wĩra ndĩmũtungate ta seneta wanyu wa Nakuru, na niĩ ndĩ mũndũ wa economics ta Mwai wa Kibaki, ndikamũgũithia. Harambee! Kwa majina naitwa Economist Sami Muraya Gichuhi.
Mheshimiwa Janet Mkenya.
Elburgon oye! Elburgon hoye! Harambee! Kwa majina naitwa Janet Mkenya Mora. Mimi ni msichana nimezaliwa Molo, na sisi watu wa Molo tunaishi pamoja jamii zote. Siasa za uchochezi za Murkomen na Senator Cheruiyot hatutaki kwa hii kaunti yetu.
Asante.
Mimi kama kijana wa hapa Nakuru na hapa Elburgon nitahakikisha tumerudisha team sales, tuandike vijana na hospitali zimepata dawa.
Asante Mheshimiwa. Thank you.
Harambee!
Asante. Ehe, Mheshimiwa.
Elburgon hoi! Hoi! Kwa majina naitwa Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senate Nakuru. Tumejipanga? Tumejipanga? Chama ni gani? Chama ni gani? Senator ni nani? Hapo sawa.
Haya, tuende kwa wale wanaomba kiti ya Women Rep. Tuanze na Mheshimiwa Assumpta Muiruri.
Elburgon hoye! Elburgon ye! Elburgon ya! Majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, Mama Gen Z. Gen Z tuko, Gen Z muko, aka kufa makanga, kufa dereva.
Asante.
Your Excellency, na Getungati wetu huyu kijana wakati aliuliwa, tulitoka Nakuru tukajiunga na watu wa Elburgon, tukajiunga na watu wa Molo, tukafanya maandamano, tukafanya maandamano, tulifanya hatukufanya?
Asante.
Si namna hiyo? Mama ni mmoja, Assumpta, Mama County.
Asante, thank you.
Chelule aende asiende?
Asante, thank you Mheshimiwa.
Aende asiende?
Asante. Haya, wewe mwenye hii bango, tafadhali unazuia wale wa nyuma wasione, tafadhali. Na kuomba tu uweke chini pole pole, kwa sababu mwenye hiyo bango nitampatia nafasi na ataongea hapa, tutamuona. Wachana na bango yeye mwenyewe, weka tu pole pole. Haya, na tumekubaliana ukipatiwa nafasi hapana toka kwa mkutano, kwa sababu wengine wamekusikia. Mheshimiwa Beatrice Mombi Macharia.
Watu wa Elburgon hoye! Muko poa? Kwa majina naitwa Beatrice Mombi Macharia. Our party leader, kwa sababu najua utakuwa our president, Next year gũkũ iganda nĩ ciathirire cia mbaũ, anake makĩaga wĩra, atumia makĩaga wĩra, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgacagũra Mũmbi hĩndĩ ya nomination cia DCP, nĩ tũgacoka gũkũ na our president Riggy G nĩgetha tũhingũre iganda icio. Niĩ njĩtagwo Mũmbi, ĩ mũtikĩũĩ Mũmbi arĩ nyina wa rũrĩrĩ?
Asante.
Mũmbi ũyũ no aremwo gũtuĩka mama county.
Thank you.
Harambee!
Mheshimiwa Rehema Njeri.
Jeshi ya Warubaga oye! Jeshi oye! Andũ a nyũmba itũ mwĩkuo? Hama rĩtwa njĩtagwo Rehema Njeri, naomba kura ya Woman Rep hapa Nakuru County. Na tumesema ndio vijana wa mama na PWDs waendelee kusaidika na National Government Affirmative Action Fund. Tunasema kwa neema tumepata rehema. Na mnaona vile nakaa, mimi sipendi nywele.
Asante.
Ukienda kwa ballot, angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa. Thank you very much.
Mheshimiwa Pauline Muiruri, Mheshimiwa Edith Kimindo, Mheshimiwa Muthoni Wainaina, Mheshimiwa Harmony Kabogo.
Elburgon mpo? Tulikubaliana namna gani? Hizi viti zingine zote tupatie wazazi wetu, lakini hii ya women rep imewashinda, tuwasaidie sisi kama Gen Z, si ndio? Niko na beef na mama mmoja ambaye anajiitanga Mama County, ambaye anajiita Liz Cherure. Wakati tunamuhitaji hapa kwa ground,